Sasa kujisahaulisha, jambo la kwanza linalowatoa watu katika maadili, kule kujisahaulisha kwa Mungu, sio kusahau. Mtu anakuwa anajisahaulisha, ndio maana anatoka katika maadili, ule mfumo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuishi kati ya binadamu kama binadamu na binadamu na binadamu mwingine na binadamu na sio kwa binadamu na hata na mnyama, yote maadili. Lakini waliyadhu billah, tumeingia na tupo katika wakati sio tena sisi binadamu, aghlabia wapo binadamu na sisi ni binadamu, alhamdulillah, fadlullahi wasi, lillahi alminna wa lirasuli. Lakini watu wametoka katika maadili, ule ubinadamu haupo, imebakia hujumu basi, kushambuliana, kugombana, kuuana, kukerana, kuharibiana, kusemana, maadili yamekosekana. Yote kwa sababu, jambo la kwanza tumesema kujisahaulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mtu atakuwa ana itikadi kipande cha mwisho tu ya aya, wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari kwa yale yote ambayo kwamba mnayo yatenda. Hiki akikifanyia kazi kwenye mstari huu, basi maadili yanayo. Lakini pamoja na taufiki ya Mungu, ubinadamu na utu umekosekana, tumebakia tunashambuliana kwa sababu maadili hayako sawasawa. Na ndio maana malezi na maadili yanatakiwa kwa mtu ili yarasikh na ili yakomae na ili aendelee nayo, lazima aanziwe akiwa tangia mdogo. Sisi tulilelewa vile vile, lakini sisi unaweza kusema tulilelewa wazazi wetu, ukiacha nyuma huku, wazazi wetu nao kidogo walikuwa na kutudekeza dekeza, kutupenda penda, walitulea vile vile, wala hatuwakosei na wala hatuwakosoi, hapana. Lakini kule kutudekeza dekeza, kutupenda penda kule tofauti na nyuma, tunaona kama vile, na tulikuwa tunaona kama vile wanatupenda sana, kumbe baadhi ya sehemu ilikuwa sio kutupenda, ilibidi kututia adabu, kutuadabisha. Ile imetupelekea na sisi tukawa kidogo tuna dosari dosari. Na sisi tuliodekeza tukilea, tunalea vipi? Kama sisi tulilelewa lakini tulidekezwa dekezwa, baadhi ya sehemu sio za kudekezwa, kupigwa hukumu au kushikishwa adabu. Leo na sisi tunalea hawa, tunawalea, sijui tutawalea vipi, maana sisi tulidekezwa. Sasa ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu tofauti na ule. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu ambao kwamba uliokuwa ni mchafu. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu ambao kwamba uliokuwa tunaenda nao, ulimwengu wa mtu lazima aangalie nyumba yake, familia yake. Ulimwengu wa sasa hivi tunaokwenda nao, huwezi ukajizuia wewe ukasema ya kwamba mimi siwezi nikatumia kitu fulani. Sio ulimwengu wa sasa. Itakuwa ni vigumu ukasema kwamba mimi siwezi nikatumia simu, hapana. Siwezi nikatumia mimi skrini yako, TV yako, hapana, haiwezekani, ni vigumu sana. Kama hautotumia wewe na ukajizuia, lazima mkeo ataitaka, la lazima mwanao ataitaka, au lazima itawepo ndani kwa ajili ya jambo maalum. Hutaki kuangalia hata taarifa ya habari, utajuaje habari za ulimwengu? Utaangalia. Lakini ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa kuangalia nyumba yako, ndio ulimwengu wa sasa. Ihfadh lisanak, kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihfadh lisanak waliyasaka baituk, waliyasaka baituk. Maneno mafupi tu katika kipande cha mada, sio hadithi yote, tumechukua sehemu tuku, sehemu chache tu. Hifadhi ulimi wako, khalafu waliyasaka baituk, nyumba yako ikutoshe. Kaa na nyumba yako, lea familia yako. Vitu vitumike, lakini vitumike kwa ustaarabu gani? Huwezi ukajizuia, utakuwa ni uongo kabisa, sio kwa ulimwengu wa sasa. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi aliyopokea Imamu Tabarani na Imamu Tirmidhi, aliwaambia masahaba, innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum biushri ma umira bihi halaka. Aliwaambia, nyinyi mpo katika zama masahaba wangu, man taraka minkum ushra ma umira bihi, mtu ambaye kwamba atakayeacha moja katika kumi, umeamrishwa kumi, anawaambia masahaba, Ukaacha moja. Umeamrishwa wewe useme ukweli, uwe mwaminifu, usiwe kiburi, na kuendelea na kuendelea. Haya 10 ulioamrishwa haitakiwi wewe uliache hata moja. Anawaambia maswahaba, yote inabidi uyafanye. Ukiliacha moja wewe utakuwa umeangamia. Moja ukiliacha umeangamia. Yaani yote 10 uyafanye yote kama yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulimwengu, asri ya wakati ule. Hakuna vishawishi kama wakati wetu, wala hakuna vichochezi vya kumfanya mtu akatoka haraka haraka katika msimamo na katika dini yake. Lakini baadaye akawaambia kuna zama zitakuja, thumma yati zamanun man amila minhum bi'ushri ma umira bihi naja. Mtu atakayetenda katika 10, sio atende 10 wala afanye 10, afanye moja. Wale wafanye yote 10, wasifanye sio wafanye 7 wala 8, robo wala thumuni wala thuluthi wala nusu, yote kwa ukamilifu. Lakini huu wakati utakaokuja, wakati mwingine sasa, hawa atakayefanya moja tu, hilo moja, Mungu amekuamrisha mengi, wewe usisengenye, sijui usifanye nini, usifanye nini. Wewe kamata moja tu, mimi nataka niwe mkweli, moja tu. Wewe kamata moja tu, mimi nataka niwe muaminifu, moja tu. Hilo hilo la ukweli au la uaminifu, Mwenyezi Mungu atakupelekea asbabi za wewe ukanyoka ukawa katika msimamo. Utakuwa kama ile fastaqim kama umirt, utakuwa katika msimamo. Ndio maana ya hadithi kuonesha kwamba tupo katika ulimwengu ambao kwamba wa mtu lazima atanabba, aanze na nyumba yake na familia yake. Wale utakaowalea katika familia yako na nyumba yako, ndio baadaye na wao watakuwa na maadili. Tumesema mwanzo, na hautokuta malezi na mafundisho bora kuliko malezi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hurma kwa mtume, uaminifu kwa mtume, ukatili mtume sio katili. Mtume alikuwa hapigi bila sababu, mtume alikuwa mpole, mtume alikuwa ana tabia mzuri, mtume alikuwa hivi vyote. Maana yake ni kwamba yale mafundisho ya mtume ndiyo makhraj ya kutoka mtu katika hujumu na katika mashambulizi na katika matukio ya ajabu ajabu tunayokwenda nayo sasa hivi. Tumekuwa tuna sura za watu, tuna makoti ya watu ya ubinadamu, lakini wanyama wengi wao. Tupo hivyo. Tena sio wanyama. Sisi tumekuwa, Mungu atusiri, waliyadhu billah, baadhi yetu tumekuwa afadhali wanyama. Ndio ile lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Haya maneno ya Mungu yamethibiti. Nyoyo tunazo nyoyo, lakini hazina fahamu, hazina huruma, hazina utu, hakuna ule ubinadamu, hakuna kule kuhurumiana, hakuna kule kusaidiana. La yafqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, hawaoni, hawaoni. Maana inawezekana hata mnyama muda mwingine unaweza kumwambia bana we mnyama, unamwambia, inawezekana mnyama, unatoa mfano, bana hili shamba hili hapa usiingie hapa, usiingie hapa, anakuona hivi, anakuangalia, anakuona, usiingie hapa. Au bana kuna miogo yangu, usije hapa kwenye miogo yangu ukavuruga vuruga. Hakuelewi, lakini anakuona, anakuona. Lakini sasa Mungu anasema kwenye Qur'ani, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, hawaoni. Sasa utasemaje wewe na binadamu sawa, wewe na mnyama sawa? Ndio maana tukasema afadhali mnyama anaona, atakuangalia, hafahamu, lakini atakuangalia kama mbuzi, kama nguruwe, kama nani, atakuangalia. Lakini ukitoka baadaye atakuja pale pale, atafurukuta furukuta, atachafua chafua, atafikicha fikicha, ataondoka zake. Huyu ana afadhali. Walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha, wanakusikiliza, wanasikia, kitoka hapo yameingia huko, yametoka huko. Ulaika kal an'ami, Mungu anasema hawa binadamu wa sampuli wapo kama wanyama. Tena baadaye akasemaje? Bal hapana, bal hapana, isipokuwa lakini hum adal, wao ni wapotevu zaidi. Adal, ulaika humul ghafilun, wameghafilika, wamejisahau kabisa. Ndio ile wamejisahaulisha kwa Mungu, sio tumemsahau Mungu, tumejisahaulisha. Tupo kiubinadamu, kiutu, kiubinadamu, binadamu kama binadamu haiachi kuwa, lakini Ile ubinadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliyotupamba nao kama binadamu tukatamayaz, tuna akili ya kujua hili baya, hili zuri, hili sawa, hili sio sawa, hili kulia, hili kushoto, hazipo kwa wengi. Utu hakuna, hakuna utu. Leo mfano kuna mambo ambayo tunayokwenda nayo, tuyatolee mfano hayo hayo. Leo sidhani hata kama katika wanyama kuna mnyama ambaye kwamba akamfuata dume mwenzake, dume na dume, akaenda akamfuata dume mwenzake alafu akampalamia. Sidhani, inawezekana, lakini sidhani, wallahu alam. Dume anamfuata dume mwenzake, mbuzi anamfuata mbuzi mwenzake, au ng'ombe anamfuata ng'ombe mwenzake, anaenda kumpalamia. Hakuna. Haya, sasa utasema wewe na mnyama kwa hao Mungu aliowasema, au watu wenye tabia hizi chafu zilizokuwa hazina maana, fahisha, utasema kwamba na mnyama bora nani? Si huyu Mungu kwenye Qur'ani anatuambia. Lakini leo watu, mtu na watu na wengi, na ndio kawaida, dume na dume, anatoa mwili wake anaenda kumpa dume mwenzake. Khanithi, na wala tuseme shoga. Unajua ukisema shoga muda mwingine kama vile unaficha ficha hivi. Shoga, hata mwanamke anaweza akawa shoga mwanamke mwenzake, rafiki yake, shoga. Jina tu alipendezi, lakini hata mimi naweza nikawa na shoga mwenzangu mwanamume. Tuseme khanithi. Ni khanithi, ukhanithi. Yaani anafanya ukhanithi. Tuweke wazi, tufyatue tu khanithi, wala tusizunguke zunguke. Sasa utasema huyu ana tabia gani? Si bora mnyama. Mnyama afanye hili jambo kwa mifano yote miwili tuliyotoa, lakini yeye anafanya. Utasema huyu binadamu. Ubinadamu uko wapi? Hakuna ubinadamu. Ndio maana tunasema ubinadamu hakuna, utu hakuna. Leo mtu anaweza akauza mwili wake na anaweza akatoa utu wake akafanya jambo la uchafu. Ukampa sigara, ukampa 1000 basi akakuachia mwili wake ukafanya unavyofanya wewe. 1000 tu, au ukampa pakti la sigara, chukua. Ubinadamu uko wapi? Hakuna ubinadamu uko wapi? Tumejivesha makoti ya kwamba sisi binadamu, lakini ubinadamu haupo. Kila mtu alee familia yake. Ndio maneno aliyosema Mtume Muhammad, na ndio maana na yeye alikuwa mkali katika malezi sallallahu alaihi wasallam. Maana yake mtu akilea familia na akiwa katika malezi yaliyokuwa bora, akiwa katika malezi ambayo kwamba yaliyokuwa katika msimamo, sidhani kama huyu mtu baadaye atakuja atatapatapa. Huruma atakuwa nayo, utu atakuwa nao, uungwana atakuwa nao. Hawezi leo akaingia chumbani kwake akamfyatua mtu, akachukua upanga akamkata mtu hivi hivi tu. Kisa nini? Wivu wa mapenzi. Aha. Wamejaa kibao au wanawake kila rangi wapo, weusi, weupe, viwete, vipofu, viguru. Sasa unaenda kuchukua panga unamkata mtu kwa sababu wivu wa mapenzi wa nini? Lakini imani haijajazwa, na imani inajazwa tangia mtu akiwa katika malezi.